Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha yaqulu yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku ya Kiyama, aina mutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao walipendana katika utukufu wangu? Wako wapi wale ambao walipendana kwa ajili yangu? Yauma udhilluhum fi dhilli, siku ambayo nitawafunika katika kivuli changu. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu ya watu kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawepo mapenzi baina yenu, lakini mapenzi yaliyokuwa bora ni mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hakika wale ambao watapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku yenye joto kali, siku yenye jua linalowaka, siku yenye mateso makubwa sana, Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika watu hawa na kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupendana kwa ajili yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atufunike na kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.